Leo linasema vitu vya muhimu ili kuboresha ndoa. Lakini niseme kidogo kwa upande wa vijana. Vijana wengi wamekuwa wakihangaika kutafuta wenzi wa maisha siku baada ya siku, anabadilisha leo, kesho na hata milele. Maana kwamba imekuwa sasa ni kama desturi. Vijana ni na huwa wana kauli nzuri sana, hasa wale ambao kwa mwonekano wa nje wanamfahamu Mungu, watakapokuja wanazo swaga nyingi ambazo Mungu lazima atatajwa zaidi ya mara 20. Kwa hiyo atafika hapo, jua nimetumia muda mrefu sana, nimefunga majuma matatu, nikaomba kwa ajili ya mke mwema, nami nilipofunga Bwana akanionyesha, nami nilipokuona hakika Bwana aliniambia huyu hapa. Alipo baada ya muda mambo yakaanza, kuna zile changamoto za kawaida za mahusiano zinapotokea tu, haukuwa mpango wa Bwana. Yaani Bwana alimuonyesha kitu ambacho sio mpango wake. Hiyo inakaa akilini. Kwa hiyo tuepushe, kuna dhambi zingine tunazitenda bila sijui kama tunafahamu ama hatufahamu, lakini huenda ninaweza kusema haya, mbingu zinahuzunika sana, na uzuri ni kwamba Biblia inachukia sana jambo la kuachana. Kwa hiyo kama wewe ulifunga na ukaomba na Bwana akakuongoza hapo, komaa. Komaa hadi ufike wapi? Ili tujue Bwana alikuongoza au ni tamaa. Na tulisema kwamba mstari uliochorwa kati ya tamaa na upendo ni mdogo sana. Kwa hiyo ni jambo la kulizingatia sana hilo. Na wengi wanatafuta wenza bora wa maisha wakati wao wenyewe sio bora. Yaani mtu, hii isikudanganye sana. Hii isikudanganye. Shida iko hapa. Mungu hajaandika kwamba linda mwili wako. Sema linda moyo Maana huko ndiko kuna chemchemi za uzima.
Wako.
Kwa maana kwamba akili, tafakari yako juu ya Mungu ndiyo inakufanya ufae. Na ndiyo maana sijapoteza muda kuanza kufundisha vijana kutafuta mtu anayefaa. Sijapoteza muda huo, kwa sababu hata nikikutajia hizo sifa wewe mwenyewe haufai. Kwa hiyo nitakuwa ninatwanga maji kwenye kinu au ninajaribu kuipiga hewa kitu ambacho hakipo. Yaani kupoteza muda. Elewa mpango wa Mungu. Ukishatambua, tafuta tabia, tengeneza tabia yako wewe, halafu hayo mengine ya kutafuta Mungu anafahamu, kwa sababu walio wa Mungu anawajua na wao wanamjua, sio wale ambao leo nasema Bwana alinionyesha, Bwana akasema nami, unajua nimefunga, nimeota mara 7, nilipojirudia ndoto hii nikasema hakika huu ni mkono wa Bwana. Ndio waseminishaji wengine nasema wanaomba kwa kufanyaje? Ambia Baba, ninakuomba unipatie, na anamtazama huyu. Kwa hiyo ni kujifariji, lakini mambo hayako hivyo. Kwa hiyo kijana yeyote, Tengeneza tabia yako iwe ya kufaa, yanakuja yenyewe. Yaani anayefaa atapata anayefaa. Sijui kama ninaeleweka. Yaani kitu kizuri kinakivuta kizuri. Wanasema chema kinafanyaje na kibaya. Hauna haja ya kujitembeza tembeza, hauna haja, utajitembeza bure na itafika saa yatakuwa yale mengine. Kwa hiyo utadumu kulia kwenye maisha yako yote. Ndoa ni mpango wa Mungu. Tengeneza tabia yako ifanane na Mungu. Hilo tu ndio sifa pekee ambayo wewe kijana unapaswa kuwa nayo. Na nataka nikwambie, ninaweza kukushauri kwamba utafute mcha Mungu. Kumbuka macho yako haya ya nyama hayajui mcha Mungu. Kwa hiyo nataka nini niseme hili, kuwa mcha Mungu sio utafute mcha Mungu, hautampata. Kuwa mcha nani?
Mungu.
Usitafute mcha Yaani kama utapewa nafasi ya kutafuta mcha Mungu basi kuwa wewe.
Mungu.
Ukishamaliza hapo, si vema inakuhusu. Atakayesema sio wewe, ni Mungu atakayesema. Sababu ile kauli sio ya mtu. Sasa tunapojiingiza tunachukua nafasi ya mtu, ya Mungu. Kwa hiyo sasa ni sisi tunasema si vema mimi niwe peke yangu, basi nitajifanyia msaidizi wa kufanana nami. Kwa hiyo wa Mungu Bwana na wapa wa Mungu. Kuna watu wanaweza wakasema mbona kama fulani ali lakini akapata. Jidanganye. Na uzuri ni kwamba wengi wanavutiwa na ndoa za watu na wanaingia kwenye mahusiano wakitamani wawe na ndoa za namna hiyo, kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo tengeneza akili yako. Nilisema jana kwamba hata kwenye malezi ya watoto unaanza kujilea kabla hujalea. Yaani unaanza kumlea mtoto wako vile unavyojilea wewe. Kwa hiyo itakapofika saa utakapoanza kulea, unakuwa tayari umeshajitengenezea misingi ambayo utatembea kwayo. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kutambua